Naitwa Caro Ndosi, ni kiongozi mwenza wa mradi unaitwa Women at Web Tanzania ambao unafadhiliwa na DW Academy pamoja na serikali ya Ujerumani. Women at Web Tanzania ni mradi ambao umelenga kuangalia tatizo la unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni kama changamoto ambayo inakumbana na wanawake na inaathiri ushiriki wa kikamilifu wa wanawake mtandaoni. Takwimu zinaonyesha kwamba sawa, Tanzania tuna wanawake, tuna watumiaji wa mitandao milioni 27, lakini kati ya hao hatujajua wanawake ni wangapi, lakini tunafahamu kabisa kwamba kutokana labda na sababu za kiutamaduni na sababu za kielimu, ushiriki wa wanawake ni mdogo zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo Women at Web tumejikita katika kwanza kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya mtandaoni. Tumejikita katika kuhamasisha mitandao salama, watu wao watambue haki na wajibu wao kama raia wa kidijitali, kwa sababu pia tunasema kwamba kama ambavyo unaheshimu sheria na unaheshimu jamii yako na mazingira ya nje, ndio hivyo hivyo ambavyo unatakiwa kufanya ukiingia katika mitandao ya kijamii. Leo tunazindua kampeni yetu ambayo itaendelea kwa siku 7 tukishirikiana na UN Women Tanzania pamoja na mashirika na taasisi nyingine 10. Tunalenga kwanza kuhamasisha mitandao salama kwa kutoa, naweza nikasema, vidokezo mbalimbali jinsi gani watu wanaweza wakatumia mitandao kujiendeleza wao, sio binafsi tu, lakini hata kikazi na fursa mbalimbali za kibiashara. Tunatoa pia katika hizi siku 7 tutatoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia unafananaje, kwa sababu kitu tulichogundua ni kwamba pia watu wengi tumecommit unyanyasaji wa kijinsia bila kutambua, kwa sababu hatujajua unafananaje. Mtu amepost picha yake au amecomment vipi, ameandika vipi, wewe unakuja pale unamkebehi, unamdharau, hauna utu wa kibinadamu, unamsababishia msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejikita katika kuhamasisha kwanza watu watambue kwanza utu wa kibinadamu unatakiwa uanze kabla ya yote. Kwa Kiingereza tunasema remember the human. Mtu yeyote ambaye yuko mtandaoni, remember the human. Yani kumbuka kwamba sio kwa sababu yuko nyuma ya keyboard ndio maana unaweza ukamfanyia chochote. Kwa hiyo hilo ndo lengo letu kwa wiki hii, na tunavyozidi kuendelea tunatumai kabisa kwamba taasisi na mashirika mengine yataungana na sisi, kwa sababu sasa hivi haswa kutokana na, naweza nikasema kwamba hili janga la corona ulimwengu mzima, matumizi ya mtandao yameongezeka sana. Sio kwenye nyanja ya elimu, sio kwenye nyanja ya biashara, sio kwenye nyanja hata za binafsi, hata kwenye sekta ya afya vile vile. Kwa hiyo tukiweza kuhakikisha kwamba kwanza mitandao inakuwa salama, alafu pia tuweze kumwezesha mwanamke kutumia kikamilifu, tutakuwa tumesonga mbele na tutakuwa tumechangia maendeleo endelevu ya jamii yetu.
Na swala la uzushi. Na swala la uzushi. Na hao wanawake kuwatetea, hao ni source ya machafuko, unawaambiaje?
Aha.
Anaposti picha mbaya, afanyaje wao wenyewe wanaposti kwenye mitandao, watu
Yaani waposti picha mpaka waonyeshe kwanza na kitu fulani hivi.
unawaambiaje? Sababu wao ni source wao wenyewe kama wenyewe.
Sweet. Sawa. Okay, so kwanza tulichogundua ni kwamba sheria inamtizama huyu mhanga pia kama mvunjaji sheria, na haitakiwi kuwa hivyo kwa sababu yeye tayari ana tatizo. Na wengi tulichogundua ni kwamba waliofanya, yani wanaoshare hizo picha ni kwamba hawajitambui. Uongo mbaya. Wengi ambao sisi kama mradi tumeinteract nao ni kwamba kwanza walikuwa hawajitambui, hawajui haki na wajibu wao. Kama watoto wa kike pia hawatambui kwamba kwa mfano kitu ambacho unakiweka mtandaoni kitaendelea kubaki milele na milele. Kwa hiyo hata kama ni picha ambayo labda wewe ulikuwa umejiweka tu umepost hivi sijui nini, hicho je, unatakiwa kujiuliza hicho ndo ambacho ungependa kukumbukwa hata baada ya miaka 5, au ni kwa sababu sasa hivi tu umejiona kwamba unataka kupata likes, unataka tu utrend kwenye mtandao ndio maana unajionyesha hivyo. Kwa hiyo hawa wasichana cha kwanza tunawapa elimu, tunawafundisha jinsi ya kutumia, tunawafundisha kuhusu sheria inasemaje, tunawafundisha pia kuhusu elimu ya kujitambua, lakini pia matumizi chanya na naweza nikasema faida ambazo wanaweza wakazipata kupitia mitandao ya jamii.
Utumiaji wa mitandao kwa ujumla, kwa sababu ukuaji wa teknolojia umeathiri au umebadili namna ambavyo sisi kama binadamu tumekuwa tukitumia mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakidhalilishwa, watu wengi wamekuwa wakionewa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Dada tuko kwa ajili ya kuifanya mitandao ya kijamii iwe salama, na leo tumezindua siku 7 ambazo hizi siku 7 ni maalum kwa ajili ya kupinga ukatili huu wa kijinsia, ukatili huu ambao unatokea kwenye mitandao ya kijamii. Na ninapozungumzia mitandao ya kijamii ni mitandao kama Facebook, Instagram na Twitter. Ni sehemu za kawaida kabisa. Lakini hizi sehemu ni sehemu ambazo watu wengi wamekutana na makwazo, watu wengi wamedhalilishwa, watu wengi wameumizwa. Kwa sasa sisi tuko kwa ajili ya kumsaidia yule ambaye ameumizwa. Tuko kwa ajili ya kuwaelimisha Watu kwa ujumla juu ya mitandao salama na pia tuko kwa ajili ya kuifanya hii mitandao iwe salama kwa ajili ya matumizi. Target yetu ni kwa vijana, sawa? Tumetarget watu ambao tunaamini wanaweza kumiliki simu, ambapo katika nchi yetu ni watu wenye umri wa miaka 16 mpaka 35, ambapo sisi tunawatarget hawa kwa sababu tunaamini kutokana na makuzi, kutokana na ile peer pressure, ule msukumo wa rika, basi mtu anajikuta akiwa anafanya vitu ambavyo sio sahihi kwenye mitandao. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuwaelimisha na tuko pia kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wameathirika kutokana na kudhalilishwa au kufanyiwa vitendo ambavyo sivyo kwenye mitandao ya kijamii. Unapotumia mtandao wa kijamii, unatakiwa ujue kwamba una wajibu. Wajibu wako ni mmoja, kuifanya mitandao ya kijamii kuwa salama, kupost vitu ambavyo ni sahihi, kupost vitu ambavyo havitakuletea wewe shida wala havitamletea mwenzako shida. Kwamba unapoandika post yako ujiulize, je, hii post ninayoiandika hapa kama ikiwa inachapishwa kwenye gazeti ambalo linasomwa nchi nzima au ikiwa itaonyeshwa kwenye runinga ambayo itaonekana nchi nzima na sura yangu itawekwa pale, wazazi wangu watakuwa na furaha kuiangalia, mimi mwenyewe familia yangu itafurahia kuiangalia. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumetimiza wajibu wa kuifanya mitandao ya kijamii kuwa sehemu salama, na watu wataweza kujifunza, watu wataweza kuburudika na watu wataweza kupata furaha wanapokuwa kwenye mitandao ya kijamii.
Ile violence ya kwenye mitandao. Lakini pia tumekuwa tukifanya initiatives mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kupitia project yetu ya Vijana na Amani. Mtu kisaikolojia anapoteza mwelekeo, anapoteza direction. Nikitoa mfano, leo asubuhi nimeona meme inasema tuchezeni mchezo. Mchezo gani? Ule mchezo tunacheza wa pesa, wa kutoa hela kila wiki anatoka mtu. Lakini kuna meme inasambaa toka juzi na it's fine, yani katika maisha yetu.